Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy na pia nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kaka yangu, dada yangu ambaye upo unapitia kwenye kipindi cha uchumba au cha mapenzi. Mada ya leo inasema hivi kwamba kwa nini mpenzi au mchumba wako bado anajipitisha kwako baada ya kukuumiza? Kwa nini bado anajipitisha kwako baada ya kukuumiza? Inawezekana umeexperience kitu kama hicho kwamba ulikuwa na mwenzi, ulikuwa na mpenzi, ulikuwa na mchumba na amekutendea unyama, labda alikwambia hakutaki, labda amechukua mtu mwingine, labda amekukataa na akaoa mtu mwingine au akaolewa kwa mtu mwingine, lakini baadaye unashangaa anajileta kwako, anajifanya kwamba oh, bado nakupenda, anajifanya kwamba oh, nataka tuendelee, oh, nataka bana tupendane, tuwe marafiki. Sasa unashangaa mtu amesha kuumiza, mtu amesha kuacha, mtu amesha kupoteza, mtu amesha kutendea unyama, lakini bado anajileta kwako na anakuhitaji na anajifanya anakuhitaji. Sasa ni kwa nini? Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwa nini anafanya hayo. Cha kwanza, inawezekana fedha. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unamhudumia au upo vizuri kiuchumi, inawezekana ni kweli alichukua kiburi cha kutokupenda akakuumiza, akaondoka, akaenda kwa mtu mwingine. Lakini kwa sababu bado anapenda pesa yako, bado anahitaji huduma yako, hicho kitu kinaweza kimfosi aendelee kufanya hivyo. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua, inawezekana anahitaji bado tendo la ndoa. Ni kwamba baada sawa ya kuachana, lakini ni mtu ambaye mna chemistry ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hicho kitu huwa akikumbuka, basi anatamani awe karibu, ajilete kwako. Nikiwa na maana gani? Mtu mnapokuwa wote mkashiriki wote tendo la ndoa, inawezekana baada ya muda, kwa sababu amepoteza ule mvuto kwako, baadaye akakuacha. Sasa anapoenda kule akakimbilia mtu, wakashiriki pia wakazoeana, baadaye yale mazoea yanamfanya yule mtu amuone pia wa kawaida, kwa atamani kurudi kwako ili aweze kurejelea kile alichokiacha. Sasa kwenye process na mchakato huo, ina maana ndipo hapo unashangaa anaanza kupiga simu, anaanza kuambia nakupenda bado, anaanza kujipitisha kwako, anaanza kuwatuma rafiki. Yaani unashangaa anahitaji tena kutengeneza mahusiano na wewe. Sasa usipokuwa makini hapo, wadada wengi na wakaka wengi ndipo wanafanya mistake kubwa na wanakuja kuumizwa mara ya pili. Wanahisi kwamba amerudi kwenye maisha yao, kwamba anawapenda, kumbe alikuja kwa kitu fulani, hususan sex au fedha. Lakini kitu cha tatu, inawezekana hawataki kuishia kuonekana watu wabaya. Mtu mwingine kwa nini bado anajipitisha, anajifanya mtu mwema, anajifanya kutafuta, hata kama alishakuumiza. Muda mwingine huwa wanatakaga watengeneze history ya kuonekana kwamba wao walikuwa wazuri kwenye maisha yako, wao hawakukuumiza, wao hawakuwa na intention mbaya, wao hawakuwa na nia mbaya, lakini in deep down hicho kitu walikifanya intentionally kukuumiza. Kwa hiyo watu wa vile si watu wa kuweka karibu na kufumbia macho, kwa sababu tofauti na hapo watakuumiza mara ya pili. Lakini kitu cha nne, anahitaji bado aelekee kupata access kwenye maisha yako. Yaani nikiwa na maana gani? Unakuta bado anahitaji akutumie, anahitaji tendo, anahitaji yani wewe uwe ni access point, kwamba muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote akiwa anakuhitaji basi aweze kukupata kirahisi. Sasa ukifika hiyo level, hiyo level ni mbaya kihisia, kwa sababu utakuwa ni victim mentality ambayo utakuwa unakuwa ni mhanga wa kila chochote kichafu kinachokuja kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa ambacho lazima ukijue, muda mwingine pia huwa wanahitaji wakutengeneze kama koroni, ubaki kama koroni, kwamba siku yoyote, muda wowote, saa yoyote wakihitaji kitu chochote kwako, ina maana wapate kirahisi. Kwa mfano, mtu amekuzalisha mtoto, ina maana akakuacha, amekuacha kama koroni, atapitia kisingizio cha mtoto kupata access either ya mwili wako, kupata access ya simu yako, kupata access ya kuongea na wewe, muda mwingine kuendelea kukutumia. Sasa Ulazima kwenye maisha hapa duniani, usipokuwa makini na kuheshimu maisha yako, kuweka mipaka kwenye maisha yako na kuchukua maamuzi magumu, rafiki yangu, kila wakati, kila muda, kila saa, wewe utakuwa ni mhanga. Leo anza kubadilika. Kumbuka wewe una thamani kuliko kawaida. Wewe ni kitu bora, wewe una mvuto kuliko kawaida. Kitu chochote kilichoondoka kwenye maisha yako kiachilie kiende, kwa sababu kikienda kule ndio unatengeneza room ya kupata kitu sahihi. Lakini kwa wanandoa, kwa wachumba ambao walikuwa serious, bado na uwezo wa kukusaidia wakarudi kwa spidi, wakaanza kunyenyekea kirahisi. Bado kuna access ya kurudiana na mwenzi wako, bado kuna access ya kuharibu taraka isiwepo, bado kuna access ya kuishi maisha ya furaha. Nataka nikupe uhakika, mwenzi wako mmeachana ni muda gani mpaka leo? Nataka nikuulize, yule mchumba ambaye alikuwa serious, mmeachana muda gani mpaka leo? Yote yanawezekana. Mnaweza kupata ndoa, na ndoa yenu kama mpo kwenye ndoa inaweza itengamae na taraka isiwepo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nimewasaidia mamilioni na mamilioni ya wanawake kwa wanaume kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye maumivu ya mapenzi, kwenye tathnia tofauti tofauti za kiroho, za kibiashara, za kimaisha, za kiuongozi, za kuwa nyota na watu wakuu hapa duniani. Nataka nikupe uhakika, yote yanawezekana. Tuna vitabu, tuna ushauri. Kuna vitabu zaidi ya 100 sasa, lakini pia kuna ushauri. Mungu atakusaidia wewe, amini tu. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Thank you for watching.